Yes, hello my friend, karibu sana kwenye chaneli hii. It's me Teacher Sharak once again. Leo tarehe 31 Disemba 2024 ipo taarifa kuhusu usaili wa kada za ualimu iliyotolewa na Wizara ya TAMISEMI. Taarifa hii inasema kwamba Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilianzishwa kwa mujibu wa kifungu namba 29 kifungu cha kwanza kwa Sheria ya Utumishi wa Umma sura namba 298 iliyorejewa mwaka 2019, ambayo inaelekeza kuwepo kwa chombo maalum cha kushughulikia mchakato wa ajira katika utumishi wa umma. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilitoa taarifa ya kusitishwa usaili wa walimu tarehe 17 Oktoba 2024, ambapo taarifa hiyo ilitokana na tangazo la kuitwa kwenye usaili la tarehe 15 Oktoba 2024. Hivyo kupitia tangazo hili, katibu wa Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anapenda kuwatangazia waombaji kazi wote wa kada za ualimu ambao usaili wao ulisitishwa kwa muda kuwa usaili huo utafanyika kuanzia tarehe 14 Januari mwaka 2025 mpaka tarehe 24 Februari 2025. Ratiba ya usaili huu itapatikana katika tovuti ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, yani www.ajira.go.tz na mitandao rasmi ya kijamii ya taasisi. Vilevile, katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anawajulisha wasaili wa wote wa kada mbalimbali za ualimu kuwa usaili wa kuandika, yani mchujo, na mahojiano ya ana kwa ana utafanyika ndani ya mikoa wanayoishi wasailiwa na watapangiwa vituo vya kazi kulingana na ufaulu wao popote nchini. Hivyo basi, waombaji kazi wa kada za ualimu na wale walioomba kwa ajili ya kada za amali na biashara mnatakiwa kuhuisha taarifa ya makazi ya sasa, yani current physical address, kwenye mfumo wa Ajira Portal ili muweze kupangiwa vituo vya kufanyia usaili jirani na maeneo mnayoishi kwa sasa. Tangazo la majina kuonesha mtakapofanyia usaili litatolewa tarehe 6 Januari 2025 kupitia tovuti ya Sekretarieti ya Ajira, mitandao rasmi ya kijamii ya taasisi na akaunti za waombaji kazi kwenye mfumo wa Ajira Portal. Vilevile wale wote walioitwa kwenye usaili wanatakiwa waje na vyeti vyao halisi vya taaluma, cheti cha kuzaliwa pamoja na kitambulisho halisi kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyotambulika ni pamoja na kitambulisho cha uraia NIDA, kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, hati ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho cha kazi, barua ya utambulisho kutoka ofisi ya serikali ya mitaa unakoishi ama shehia. Aidha, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inawakumbusha watafuta fursa za ajira wote kuwa mchakato wa ajira unaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya sifa, haki, usawa na uwazi. Hivyo mnapaswa kujiepusha kutoa rushwa na kupokea taarifa potofu. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, ndugu Lain Chawala. Hivyo upatapo taarifa hii tafadhali mjulishe na wenzio, wakati huo ukiendelea kusubscribe channel hii ya Teacher Sharak ili uwe wa kwanza kupata updates na taarifa mbalimbali zinazohusu elimu, fursa na mambo mengi kuhusu elimu ya ndani ya nchi ya Tanzania. Karibu sana, endelea kuwa nasi.